Kuna ripoti zimeripotiwa na amesikika miongoni mwa watoto wa baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, na si mwingine bali ni Madaraka Nyerere ambaye alizungumza kwenye vyombo vya habari akielezea namna ambavyo Steve Nyerere alishauri, yani kwamba Steve Nyerere angetumia jina lake lenyewe ambalo amepewa na wazazi wake ambalo ni Steve Mengele badala ya kutumia Steve Nyerere, kitu ambacho kimekuwa kikileta mkanganyiko na mchanganyo kwa jamii, watu wakijiuliza labda Steve Nyerere ana undugu ama ukaribu na hayati baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, na hii ni kutokana na namna ambavyo jina hilo limekuwa maarufu. Sasa baada ya yeye kuzungumza, kumekuwa na mijadala na vitu vingi vilivyoendelea mitandaoni kuhusu wengine wakisema kweli Steve hahitajiki kutumia hilo jina, wengine wakisema mbona ni sawa, haina neno kwa sababu amelitumia hilo jina kwa muda mrefu. Nitakukumbusha Steve kutokana na uchekeshaji wake wa kuigiza sauti za viongozi mbalimbali. Hapo nyuma aliwahi kuigiza sauti ya baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na wakati akiitumia sauti hiyo kwenye kuigiza kwenye majukwaa mbalimbali ambayo alikuwa akialikwa kama msanii, pamoja na hata movie yake ambayo aliitayarisha na aliishuti kule Butiama ya Nyerere, ya Mwalimu Nyerere, ilimfanya hilo jina likazidi kuwa maarufu badala ya kuitwa Steve Mengele. Sasa Steve ye mwenyewe amekuwa akitafutwa ili azungumze na hakuwa tayari kuongelea kwa namna yote. Zaidi ameposti mtandaoni na kusema ya kwamba kuna mambo mawili ya kuzingatia maishani, busara na hekima. Busara ni kujua nini cha kusema, hekima ni kujua uongee au ukae kimya. Busara hutangulia daima, hekima ndiyo mhariri mkuu. Hakuishia hapo, Steve Nyerere akasema kunyamaza ni sifa ya kukomaa. Matumizi mazuri mengine ya mdomo ni kukaa kimya. Sio kila jambo unajibu, vingine vikupite kwa maslahi mapana ya heshima yako na watu waliokuzunguka. Nguvu ya kukaa kimya huwa inatesa sana. Ukifikia hatua ya kuwa mtu mzima, Mungu akubariki hekima ya kunyamaza, basi nyamaza kama mimi, maana wanaokutazama nyuma ni wengi na wanaokutegemea ni wengi. Thamani yako itakuwa kubwa kama utaamua kunyamaza. Hayo ni maneno ambayo Steve Nyerere ameandika, na ni baada ya watu kutamani kumsikia yeye atasema nini. Mimi ni kuahidi kumtafuta Steve, tusikie namna ambavyo amepokea kauli hiyo, na hata kwenye mitandao jinsi ambavyo walikuwa wakimwandikia juu ya kumtaka arudi kwenye jina lake halisi la Steve Mengele. Atarudi huko na ameichukuliaje ama ameipokeaje?